Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Anasema kisichoriziki akiriki. Hatimaye bodi ya ligi wameweka mambo hadharani na kusema kwamba dabi ya Kariakoo ni pale tena watakapopangia tarehe ya kuchezwa. Ni wazi kwamba hali si shwari sasa. Mchungaji, kwanza taarifa hii umeipokeaje kutoka kwa bodi ya ligi?
Kwanza kitendo cha kuahirisha mechi kuipeleka siku nyingine kwamba itatajwa hapo wamefanya sawa. Hawa wako sahihi.
Bodi ya ligi?
Bodi ya ligi wamefanya sahihi. Kwa makosa ambayo wamefanya Yanga jana, umeona bana? Bodi ya Yanga iko na hukumu iwe kubwa kwa viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga inabidi, kwa sababu ile tamko mabouncer hawana uwezo wa kuzuia Simba. Sana sana kuna tamko limetoka juu. Uwezo kuzuia timu isiingie uwanjani. Pale kuna mashtaka sehemu hizi.
Sehemu tatu.
Kamishna kwanza, manager wa uwanja afukuzwe kazi.
Meneja uwanja
asiwepo. Swali la kwanza hilo. Pili, kamishna wa mchezo asiwepo tena katika ligi yetu. Tatu, mabouncer wa Yanga waulizwe nani aliyewatuma waizuie Simba isiingie uwanjani. Vitu hivi
vitatu.
Kwa sababu mechi imeahirishwa. Sasa baada ya hapa sasa kinachofuata hao watu wapewe rungu kubwa na Yanga wapigwe faini ya kutosha.
Yanga wapigwe faini
ya kutosha na iwe onyo. Kwa hiyo bodi ya ligi kama wamekaa mida hii wakatoa maamuzi kwamba wameahirisha mechi, wamefanya jambo zuri. Ni jambo zuri kwa afya. Maana Yanga wamekosea, Yanga wametuharibia ligi, wametuharibia dabi, watu wametoka mikoani wamekuja wapi? Wametoka mikoani, wengine nje ya nchi. Kuna jamaa mmoja mimi rafiki yangu ametoka Rwanda. Yeye amekuja kwa ajili ya mechi hii. Wote wamepata nauli zao kwa sababu ya matakwa tu ya Yanga Afrika. Inabidi wapewe faini stahiki. Na baadaye mimi nitahisi kanuni za ligi kuu inabidi zibadilike. Matukio kama yale mtu anyang'anywa pointi 3. Kumzuia mwenzako asiende kufanya mazoezi. Yaani shida kubwa ni sehemu ndogo tu, kuzuia mtu asiende kufanya mazoezi. Ndio sehemu hiyo tu.
Vimbwanga vinavyoendelea ni wazi tunalishusha.
Ngoja kwanza sehemu. Hiyo sehemu angeruhusu Yanga kwenda kufanya mazoezi. Yote haya singekuja. Kwa kuna swala dogo lipotokea ndio inabidi ndio litibiwe. Kwamba mambo haya yasijirudie tena. Kwa hiyo bodi ya ligi kilichofanya kuweka siku nyingine imekuwa jambo zuri, na bodi ya ligi sasa itabidi sasa maombi tuanze kuyahamisha sasa.
Maombi yahamishie wapi?
Hatujui kwamba ni lini. Baada ya nani hiyo ndio tutajua kwamba mechi itapangwa lini ili tuanze tena mambo ya maombi tena upya.
Ni wazi bodi ya ligi
kwanza wamenipotezea wakati. Nimefunga, nimekonda, hapo kitu sikupata. Kwa hiyo imenipotezea wakati. Kwa hiyo tusubirie muda unaokuja kwamba tutapanga tarehe lini tena tuanze shughuli zetu tena.
Ni wazi bodi ya ligi wamewakosea sana wanamichezo wa Tanzania
kwa ujumla. Bodi ya ligi wamekujeje? Unajua unaelewa. Bodi ya ligi ameponzwa na Yanga.
Bodi ya ligi Kwa nini Yanga?
ameponzwa na Yanga. Kwani Yanga wangewaruhusu Simba waingie, yote haya ingetokea? Wale mabaunsa wale hawana uwezo wa kuzuia Simba. Hawana uwezo wa kumzuia polisi ambaye alikuwa escort, hawana uwezo wa kuzuia kamishna. Wao mabaunsa kuna maelekezo yapo. Hawana uwezo wa kuzuia, ila kuna maelekezo. Ndio hayo nataka tujue. Walipewa maelekezo na nani ili wazuie Simba isicheze. Tatizo ni dogo, lakini sasa tatizo limekuwa bigi. Kwa sababu gani? Tatizo dogo ukiacha kulitibu baadaye linakuwa kubwa. Walioanzisha tatizo hili ndio inabidi waadhibiwe ili mambo haya yasitokee tena. Hata Yanga tena vile vile ana uwezo wa kusema tarehe mtakaopanga mimi sitaki.
Na Yanga ametoa kauli kwamba watagomea ama hawatocheza tena huu mchezo.
Kwa sababu gani? Wameanzisha wao, alafu vile vile na wao tena wameingia kwenye tatizo. Kwa sababu gani? Na wao tena siku nao tarehe itakayopangwa Yanga ana sheria inamgadi kwamba tarehe na mimi siwezi kucheza.
Yanga anaweza akagomea pia mchezo.
Inawezekana. Kwa sababu gani? Na yeye kaanzisha tatizo yeye, alafu yeye mwenyewe kashindwa kulitibu tatizo Yanga Afrika. Kwa sababu na yeye imemhusu vile vile. Kwa hiyo kwa jumla bodi ya ligi kuahirishwa tumefurahi. Kwa dabi kuahirisha tumefurahi, ipango tarehe nyingine, maana mambo yataenda vizuri. Hapo wameenda kuweka mambo sawa sasa.
Mchungaji, ni wazi ubingwa msimu ni mgumu. Kwa hii dalili ambayo inaonekana.
Bingwa ni yule yule Simba Sports Club.
Kwamba Simba ni bingwa.
Hawa wanachelesha tu mahakama, hukumu iko pale pale. Bingwa ni Simba nchi hii. Achana na mbwembwe za kina Yanga. Ukiona Yanga wanafanya mbwembwe zote zile wameshashindwa. Kwa hiyo wanaamua kufanyaje? Kutuharibia. Lakini pamoja na yote wanachelewa tu sasa hivi wanatuonea watu wa Simba.
Mnaonewa mchungaji.
Vibaya sana. Tumeenda Mwanza, tumezuiliwa mechi. Mkuu wa mkoa akaja mpaka uwanjani, katuzuia sisi tusicheze dhidi ya Pamba. Tumeenda Arusha. Sisi kila sehemu tumekuwa watu kudhulumiwa, utafikiri nchi sio ya kwetu. Kwa hiyo sisi tumeamua hivi, pointi 3 wachukue na ligi sisi hatuchezi mpaka Wale watu waliowatuma wale mabaunsa jana wachukuliwe hatua za kisheria.
Mko radhi kuto kucheza mechi yoyote ya ligi?
Nasema hivi, sheria ichukue mkondo wake. Wale watu ambao walituzuia jana wawaambie ni nani waliowatuma. Kama umetumwa na mtu ambaye kiongozi wa serikali au wa Yanga, ijulikane ndio tutacheza ligi. Bila hivyo ligi sasa hatuchezi. Tulichoamua sisi safari hii ni kwamba ligi hatutacheza mpaka mambo yatakaporekebishika. Bila kurekebishika ligi hatuchezi. Leo waende uwanjani wenyewe, wapige picha wenyewe, wapeane pointi 3 wenyewe. Wao wenyewe watapanga jinsi tutakavyokuwa. Ili sisi uwanjani hatuendi, hatupeleki timu. Yanga wakiamua kubeba pointi 3 na wazichukue tu. Na ubingwa wapewe. Sisi tutakaa pembeni.
Ni wazi mmewaachia ubingwa Young Africans.
Na wachukue. Sisi tutacheza ligi ambayo iko usawa. Tutacheza ligi ambayo sisi tukicheza na timu nyingine kunakuwa na usawa. Sio ligi ambayo tunacheza ambayo tayari inaonekana bingwa shaamuliwa. Kama ligi shaamuliwa bingwa.
Kuna bingwa ameamuliwa.
Na ndio maana unakuta kilichofanyika jana, bouncer alikuwepo, manager wa uwanja alikuwepo, polisi walikuwepo, ambao tulikuwa na king'ora, timu yuko nyuma. Inafika hatua eti polisi anaamrishwa na bouncer eti tuitoe timu. Umekuona wapi?
Meneja amesema,
Manager wa uwanja eti anasema tusiingie, kamishna mchezo anasema tusiingie.
meneja anasema hana taarifa na nyie mchungaji.
Nasema hivi, hakuna kitu kama hicho duniani. Wametia aibu Tanzania, wametia aibu dabi ya Afrika kwa utatu, kwa namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ni aibu ambayo wameifanya Yanga Afrika. Na walijua kitu gani kinaenda kuwakuta.
Mchungaji, ni wazi kwamba kanuni zitamihukumu baada ya kuto kuingiza timu uwanjani, mnapaswa kushushwa daraja.
Hatushushi daraja, sisi tutakatwa point. Sisi tuko tayari kwa lolote. Uamuzi ambao uongozi wa Simba wamesema tunauunga mkono 100% mpaka hapo watakaporekebisha kanuni zao. Pili, mambo ya upendeleo sasa hivi yasiwepo. Simba imekuwa kama kisiwa, Simba imekuwa inaonewa, Simba inakuwa mtu wa kuitetea. Tunalalamika mambo ya JSM, hakuna mtu anayezungumza. Tunalalamika timu inazuiliwa, haifanyi mazoezi, hakuna mtu anayezungumza. Tumeamua sasa hivi kutoingiza timu na hatutacheza ligi yao. Wacheze ligi yao peke yao.
Mchungaji, ni kama umekuwa na jaziba sana.
Sio jaziba.
Pengine
Hii kitu tumetuma siku nyingi. Hii ya jana usione hivi. Tuna madukuduku mengi moyoni. Ya jana tumeamua kumalizia yani kwamba tupeleki timu. Ndio maana mpaka mida hii watu wanaingia uwanjani. Waende uwanjani, sisi timu hatupeleki. Yanga wakapiga picha pamoja na vile viti pamoja na viongozi wao wanaowapenda, ila sisi timu hatupeleki.
Mchungaji, kwa nini umeamua kuongea maamuzi makubwa kwamba hamchezi tena mechi zilizobaki?
Nasema hivi, bila kurekebisha wale mabaunsa wataje watu ambao waliwatuma. Kwa nini sisi tusiingie uwanjani? Bouncer hana uwezo wa kuzuia Simba. Sio mpaka hapo? Yaani hakuna bouncer yoyote wa Simba wa Tanzania hii anaweza akazuia Simba. Akamzuia polisi wa nchi hii, akazuia Simba, akazuia na uongozi wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa ujumla nawaambia tena, Simba Sports Club hatupeleki timu. Nendeni wenyewe uwanjani. Yes, tunataka pointi 3. Nendeni mkachukue pointi 3, sisi hatupeleki timu.
Mchungaji, hii dabi ilizungumziwa kwa makubwa mengi sana. Pengine mlifungwa mara 4 mfululizo. Hii ilikuwa ni mchezo wa 5. Ni wazi kwamba ilikuwa ni mechi ya kisasi kwa upande wenu.
Yanga walichungulia. Nisikize sababu ilivyokuwa. Kanyia mjue sababu ilivyokuwa. Yanga walijua jana kuna goli 3. Sio umeelewa, ambazo zimeng'ang'ania wiki nzima, hazitaki kutoka. Sasa tufanyeje? Hawa tuwazuie wasiingie uwanjani. Tukiwazuia watazira. Yanga wanajua wanachokifanya na wanajua sasa hivi sisi timu hatuwezi kupeleka. Ndio maana sasa hivi wanatuambia leteni timu tu, leteni timu. Na sisi tumeamua timu hatufanye nini? Hatupeleki. Nyie mjajua. Yanga sera yao kubwa walikuwa safari hii wao kama wao watuzalilishe. Sisi hatuzaliliki, aibu hatuwezi kuipata tena mara 5. Sisi aibu watapata wao. Maana yake ndio nini? Sasa hivi kuna kikao kimekaa sasa mida hii ninavyokuambia.
Hivi tunapoongea mimi na wewe.
Tunapozungumza mida hii, wanataka watumie busara mechi icheze kesho. Yanga nao wamesema kesho wafanye nini?
Yanga wamekataa.
Nao wanasema hawachezi.
Bila leo hawachezi tena.
Ngoma na iende hivi, ndio ubaya. Ubaya unaitwa nini? Huu ndio ubaya ubwela. Hatukubali mpaka mwisho.
Ni wazi mchungaji, umezungumzia kwamba tunavyoongea mimi na wewe bado tatu zipo kwenye neti.
Ni ziko mle mle. Yaani kilichofanyika sisi, bwana sisi tunazua sio unanielewa. Au na wewe Yanga ndugu yangu. Kwa sababu ninapozungumza unielewi. Narudia mara ya mwisho. Nakwambia hivi, mechi hii Yanga ndio wameiharibu. Jana wangeturuhusu, wangejua tunaenda kuharibu mambo yao.
Sema kuna vitu mlikuwa mmebeba.
Sasa vitu vinahusiana nini? Si timu inaenda kufanya mazoezi. Sasa tumekuja na Costa 3.
Wanasema
Ile Costa zile ndio zimeogopesha. Wakapiga simu. Jamaa wamekuja na Costa 3 na wazee wakaambia au fanyeni mnapofanya wasiingie. Kwa sababu wamejua akiingia, kwani kuvaa barasha kuna ubaya gani au kuvaa kanzu?
umekiri kweli? Umekiri kwamba mlikuwa mmebeba vitu? Umekiri kwamba mlikuwa mmebeba vitu kwenye gari?
Tunakiri vipi ndugu yangu? Au wewe Yanga, mbona tukiuliza sikuelewi? Mimi ninachokueleza ni kwamba hivi, mechi ya jana walioharibu, yani hii mechi dabi ya leo walioharibu ni Yanga Afrika.
Mchungaji, kitu ambacho kimewapa hofu watu wengi sana katika Simba kuzuiliwa kuingia uwanjani pengine ni purukushani ambazo zimetokea. Meneja uwanja anakuwa na taarifa zake tofauti, lakini pia kamishina wa mchezo amesema kwamba hawajui taarifa za Simba kwenda Benjamin Mkapa. Hapo ndo kumekuwa kuna maswali mengi.
Swali linarudi. Yanga akafanya mazoezi ndio mtu wa kwanza.
Of course, baada ya kutoka Young Africans,
Umeona? Simba yeye ni mgeni. Sheria inasemeje?
muda husika wa mchezo.
Sio muda husika, lazima afanye mazoezi maana mechi anacheza usiku. Sio unaelewa mpaka hapo? Mechi ile inachezwa saa 10, inachezwa usiku. Kwa hiyo ilikuwa Simba lazima afanye nini? Afanye mazoezi. Sasa wale walichoshangaa wanazuiliwa. Mmezee watu wamekuja na Costa 4. Iruhusini basi timu ingie. Basi la Simba kama la Simba. Nao wakasema aliingii. Wakaanza kubembeleza kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 Simba wanabembeleza. Dakika za mwisho, kanuni za mwisho zikaruhusu. Wao wanasema wamepewa kanuni kwamba mida hii hawaruhusiwi kuingiza timu ndani. Na sisi tukasema kwa sababu mmekataa, basi sisi tunatoa timu. Tumetoa timu, tukakaa jioni tukajadiliana kwamba leo hatupeleki timu. Kwani Yanga wanaumia sana. Sisi tunataka pointi 3 si hizo mchukue. Kwani shida nini?
Si mara ya kwanza kutokea kikitu mchungaji, kilitokea Young Africans wao muda wa mchezo ulisogezwa mbele, wakagoma kuja na nyie mlikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Natumai historia unaikumbuka vizuri.
Yanga waligomea ile muda, wakasema muda wao muda wao wanataka saa 11.
Of course.
TFF wao wakasema itachezwa saa 1, saa 1.
Saa moja.
Umeona bana? Kwa hiyo haya mambo ya Simba na Yanga na mambo mengi. Ila safari hii Yanga wamezidi. Yaani Yanga wamezidi safari hii. Walichofanya Yanga safari hii, kama kuna mamlaka au kuna watu wanaamuru kwamba sisi tusicheze huu mpira. Kwa hiyo dabi imeharibiwa na Yanga kwa jumla. Yeah.
Kama watu wanafuatilia kanuni, ulizungumza kwamba mtakato wa alama. Kama Simba atakatwa alama, ipo wazi na kanuni kwamba pia mkorazi mshusho daraja.
Sasa kwani nyinyi kinachouma nini? Wanayeshuka daraja si sisi. Sisi kwa shida iko wapi? Sisi si ndio maana tupeleke.
Mkorazi kushuka daraja.
Ndio maana timu hatupeleki. Kwa sababu tulikuwa tunaogopa yote tungepeleka timu leo. Timu hatupeleki. Sasa hivi wanaumia TFF huko ndio wanahangaika huko. Kwamba tutafanyeje? Hapo maridhiano ndio sasa hivi kama vya maridhiano. Bwana kama ilivyo kesho mcheze. Yaani ndio kinachoendelea sasa hizi hapa. Sisi msimamo wetu ni ule ule. Tumechoka kuonewa. Simba kama Simba.
Bodi
Wezekani kwenye ligi kuna mdhamini mwingine yuko humo humo, naye ana timu yake humo humo. Wewe umekuona wapi duniani? Yaani wewe kwenye ligi hiyo hiyo kuna mtu ana timu yake naye anadhamini vilabu vingine humo humo.
Rudi tena kwa GSM.
Si ndio wewe nakueleza tuna mengi yako humu. Ila jana kama mtu uliyemchokoza kumbe siku za nyuma alikuwa na mambo yako moyoni.
Azimu alikuwa sawa kusema Simba anaonewa.
Ni sawa kabisa, tunaonewa, sio kusema tunaonewa. Kwani wewe huoni kama tunaonewa?
Simba mnaonewa, si hatuoni.
Nyie muone kama tunaonewa?
Si hatuoni.
Basi sisi tunaonewa.
Mmekiri kwamba Simba inaonewa.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana siku hii ya leo.
Shukrani mchungaji.
Asante sana.